Mazungumzo hayo yamefanyika kwa nyakati tofauti Ikulu mjini Zanzibar, ambapo mabalozi hao wamefika kwa ajili ya kujitambulisha kwa Rais Dr. Shein. Miongoni mwao ni balozi wa Kuwait nchini Tanzania, Mubarak Mohamed, balozi wa Ethiopia nchini Tanzania, Yonas Yosef, na balozi wa Misri nchini Tanzania, Gaber Mohamed. Katika mazungumzo yao, mabalozi hao wamepongeza mafanikio yaliyofikiwa Zanzibar na kuahidi kuendelea kuyaunga mkono, huku wakitumia fursa hiyo kutoa pongezi maalum kwa Rais Dr. Shein pamoja na wananchi wote wa Zanzibar kwa kufanikisha sherehe za miaka 55 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya Januari 12, 1964 ambazo zilifana kwa kiasi kikubwa. Akizungumza na balozi wa Kuwait, Rais Dr. Shein ametoa pongezi kwa nchi hiyo kwa kuendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha sekta mbalimbali za maendeleo na kuupongeza mfuko wa maendeleo ya kiuchumi wa Kuwait kwa kuiunga mkono Zanzibar. Rais Dr. Shein pia amefanya mazungumzo na balozi wa Ethiopia nchini Tanzania, Yonas Yosef, ambapo katika mazungumzo hayo balozi huyo amemweleza Rais Dr. Shein mafanikio yaliyofikiwa na nchi yake kiuchumi, kisiasa na kijamii, ikiwa ni pamoja na kukua kwa shirika la ndege la Ethiopia Airlines pamoja na kurejesha uhusiano kati ya Ethiopia na nchi jirani ya Eritrea. Wakati huo huo, Rais Dr. Shein amekutana na balozi wa Misri nchini Tanzania, Gaber Mohamed, ambaye balozi huyo ametumia fursa hiyo kumhakikishia Rais Dr. Shein kuwa Misri itaendelea kuiunga mkono Zanzibar. Sambamba na hayo, Rais Dr. Shein amewaahidi mabalozi hao wote kuwa yeye pamoja na serikali anayoiongoza wataendelea kufanya kazi nao vizuri kwa lengo na azma ile ile ya kukuza uhusiano na ushirikiano kati ya nchi mbili hizo na Tanzania ikiwemo Zanzibar.
Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenje TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV, lakini katika Twitter ngwenjetv1. Bye bye.